Baada ya Mwana FA kuapishwa tu, Harmonize amerise tena lile swala lake la Wasafi pamoja na muziki, kudai kwamba wamechukua pesa zake na hawajampa mapato yake kama ambavyo alipaswa kupewa. So Harmonize ameshare huu ujumbe kwenye Insta story yake ambao unasomeka hivi: I need 5 serious lawyers. Wasafi and Mziki, they have partnered to play with my life and I did nothing wrong to them. Ubaya unaanza pale mtu unapotoka jasho ili usaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu unavyoipambania miaka mitatu unachukua wewe? Huogopi hata laana ya Mungu tu. Big bro Mwana FA, hongera na kuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata and COSOTA, I have never collected my publishing royalty for 3 years. Then someone from Mziki just called DM to offer me 25K USD. Lo, wanaua. My phone was recording. So Harmonize anasema kuna simu ambayo amepigiwa na wamesema eti inabidi akachukue hizo pesa na offer ni 25K USD. Yeye mwenyewe anashangaa, lakini haya ni malalamiko ambayo amekuwa nayo Harmonize kwa muda mrefu kidogo, akisema mziki na Wasafi wamechukua haki zake, royalty zake kutokana na kazi za mziki ambazo amekuwa anazifanya. Wewe inakuingia akilini kwa namna gani na una nini cha kuongea kwenye hili juu ya msanii Harmonize ambaye pia amesema anataka swala hili lishughulikiwe ili atakapoachia kazi nyingine kwake iwe rahisi kuendelea kuipromote kwa nguvu, lakini kupata pesa yake kama ambavyo inahitajika kuwa. So hiki ndicho ambacho kinaendelea na ameshare mwenyewe CEO wa Konde Gang kwenye Insta story yake. Una maoni gani juu ya ujumbe huu wa Harmonize? Tudondoshee maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Hakikisha umesubscribe, lakini kumbuka kutumia usafiri wa farasi popote pale ambapo unaenda ukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia usahau kutumia bidhaa za Magic Builders International pamoja na ndugu zetu Supermeat.